Sikiliza maneno yaliyomo ndani ya nyimbo hii. Leo parapanda ikilia, uwaga unachukua unajiuliza, nitakuwa wapi?
Nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi?
Nitakuwa wapi?
Bwana, kama ningejua mwisho wa moyo wangu, moyo wangu.
Ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
Oh Bwana, kama, Bwana kama
Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
moyo wangu, moyo wangu. Oh, mbinguni wale nitakuwa, Baba, nitakuwa wapi?
Nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi?
Oh, mbinguni wale
Nitakuwa wapi?
Baba, kama
Bwana, kama, haleluya,
siende Bwana, kama, Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Hata nami nafikiri peke yangu, Bwana, kama ningejua mwisho wangu. Hata nawe ufikiri peke yako, hata kama ungejua mwisho wako.
wawa
Nitakuwa wapi kama siende mbinguni?
ni haleluya,
Oh, mbinguni wale
nitakuwa wapi
oh, nitakuwa wapi kama siende
kama siendi mbingu,
Bwana, kama ningejua mwisho wangu,
moyo wangu ungekaa kwa salama.
Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
Asante. Ungejua mwisho wako, ndipo ungeweza kutulia na kukaa salama. Jiulize, utakwenda wapi? Mbinguni au jehanamu? Jibu unalo kufatana na matendo na mwenendo wako na kile unachokifanya. Jibu unalo. Kila mmoja analo jibu. Hata kama nikikuuliza sasa hivi unaniambia mimi naenda mbinguni, una hakika ndani ya moyo wako unaenda mbinguni kweli? Maana watakao kwenda mbinguni wanajulikana, mbingu zinawajua. Huwezi kwenda mbinguni kama humheshimu yule aliyekuumba. Unaendaje? Mwimbaji alitafakari akasema, afadhali ningejua kule nitakapokwenda, afadhali ningejua mwisho wangu. Maana anajua kwa muda au saa au dakika unaweza ukatoweka, unaweza ukafariki, lolote linaweza likakutokea. Usipokuwa tayari utakwenda wapi? Hata muda ambao tunapata wa kuombeleza Bwana tunachukulia kawaida. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo likabomoe milima iliyosimama ndani yako, likashushe milima iliyosimama ndani yako, hiyo ambayo inasababisha usiabudu kwa kweli na haki, hiyo ambayo inasababisha unasikia kwamba wewe huwezi fanya kama yule anavyofanya, ile ambayo inasababisha upigi hatua, Bwana kaidondoshe mchana wa leo. Leo jangwa likaondoke na pakatokee chemchemu ya maombi, chemchemu ya maabudu, chemchemu ya kusifu, chemchemu ya neno la Bwana, chemchemu ambalo pasionekane tena ukame. Haleluya. Sijui kama tunapojifunza kuhusu Roho Mtakatifu tunaelewa au hatuelewi. Nguvu za Roho wa Bwana huwa zinashuka ndani ya yule aliyeko tayari. Haleluya. Utayari wako ndio unasababisha Roho Mtakatifu akashuke na kufanya kazi. Na utayari wa moyo huanza Utaniambia unakuwa umekaa huko kiroho ndo maana hausifu na kuabudu. Unadanganya sana. Huyo ni Roho Mtakafujo, sio Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini sio habari ya Roho Mtakatifu tutakayojifunza leo. Naomba msomaji wangu kae tayari, maana neno la leo nimelipatia kichwa cha neno kinachosema nguvu ya neno kupitia kinywa chako au kupitia ulimi wako na imani. Kama unaandika, andika nguvu ya neno kupitia kinywa chako au kupitia ulimi wako na imani yako. Kwa nini nimeweka kichwa cha neno kama hiki? Ni kwa sababu hata nchi na dunia na vilivyomo viliumbwa kwa nini? Kwa neno. Hata wewe kule Adamu na Eva ilikuwaje? Au Adamu si kwa neno? Haleluya. Hata leo vinywa vyetu au ulimi wetu unayo nguvu ya kutumbia kitu sawa au kibaya. Kinywa chako kinaweza kikatabiri yaliyo mazuri juu ya maisha yako au mabaya, kwa sababu hata sala ya Baba yetu aliye mbinguni inatuambia, Yesu akawaambia msalipo, si ndio? Mfanyeje? Kwa kufanyaje? Kwa kutamka, kutumia kinywa. Kinywa kina uwezo, maneno ya kinywa chako yana uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia mifano mingi ambayo Yesu mambo aliyoyatenda, alitumia maneno ya kinywa chake. Miujiza aliyoitenda alitumia maneno ya kinywa chake. Tukiona tunaona ya kwamba yeye alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%. Lakini je, alikuwa nao uwezo wa kufikiria tu na jambo likawa? Lakini ilimbidi aseme kwa kinywa chake. Ndicho kinatuonesha nguvu iliyomo ndani ya maneno ya kinywa chako. Haleluya. Ngoja niwaulize, mzazi anapokwenda kumlaani mtoto anafikiria au anayasikia tu ndani yake, ndani ya moyo? Asipotamka halikushiki. Anapotumia kinywa chake akatamka, linakushika. Anapokwenda kubariki mtoto wake anatumia nini? Kinywa, maneno, si ndio? Asipotamka na kusema neno juu yako, baraka haziji. Haleluya. Hata Esau walipokwenda kumnyang'anya baraka zake, walitumia nini? Walimtumia nini? Si maneno. Kwenda kusema uongo alitumia ni si maneno. Hakuzibeba, si aliondoka nazo zote. Lakini baba asingitamka kwa kinywa chake, asingizipata. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia katika maisha ya Yesu, mambo yote aliyoyafanya, miujiza yote aliyoifanya, alitumia kutamka maneno ya kinywa chake. Kumbe tunapoona hivyo, tunaona ya kwamba vinywa vyetu vinazo nguvu ambayo sisi wenyewe hatujui, hatujaelewa. Na siku tutaelewa, basi tutabadilika. Siku tutaelewa uweza uliomo ndani ya vinywa vyetu na maneno ya vinywa vyetu, tutabadilishiwa maisha. Shida ni kwamba hatuelewi. Tunasoma ndio, tunahubiriwa ndio, lakini bado tu. Yesu alipolaani mti wa mtini wa tini, alitumia maneno. Utumie maiki. Kwa nini huko unatumia maiki? Yesu alitumia nini?
Maneno.
Maneno. Kwa sababu aliangalia hajaona tunda, lakini mti ulikuwa umechipua, una majani ya kupendeza sana, lakini tunda ilikuwa hamna. Akatumia maneno. Na mti ule ukafanya nini?
Pakauka.
Hebu niambie sasa. Alienda akaugusa kwanza, akauombea, akanena kwa lugha. Kumbe maneno ya kinywa chetu yana nguvu. Imagine alitumia maneno ya kinywa chake. Utajiuliza na kusema yule alikuwa Yesu, aliye ndani yako ni nani? Ni nani? Huo uwezo huna, lakini hujajitambua. Imagine kuona mti unakauka, hata mizizi iliyoshuka kuzimu ikasikia maneno ya kinywa cha Yesu ikakauka kuanzia shina. Alisema. Haleluya.
Amen.
Niliwaambia hatutasoma maandiko mengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama hujui pa kusoma, utasoma kitabu cha Marko. Sijakwambia usome kitabu cha Marko 11 mstari wa 13 kuendelea, ili uone nguvu zilizomo katika maneno. Haleluya.
Utaona kwamba Yesu hakwenda kwanza anene kwa lugha, atoke jasho, ajifute jasho kama asilishuke ili mti uweze kukauka. Rien. Alisema maneno ya kinywa chake, hata mizizi iliyo kuzimu ikasikia. Na wewe kupitia imani iliyomo ndani yako na unaye uliye naye ndani yako, ukitamka hata vilivyo kuzimu vitakusikia, hata vifungo vilivyofunga ndoa yako vitasikia, hata madhabahu ya kijini yaliyo kwenu yatasikia, hata sikia neno tu. Vifungo vilivyofunga maisha yako vitakusikia kwa kutamka, sio kwa kufikiria.
Amen.
Kwa maneno ya kinywa chako. Vilivyofunga uchumi wako vitasikia. Leo ninataka hivyo vilivyokufunga ambavyo vinakuonesha huwezi kuendelea vikasikie na viachie. Kwa kunyamazisha bahari ikawa shwari, alitumia nini?
Maneno.
Haleluya.
Amen.
Alitumia maneno. Najua wengi mtajiuliza, mama anatudanganya, hayo yote ameyatoa wapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wewe ndo kaangalie Mathayo sura ya 8 anzia mstari wake wa 26 kuendelea. Alipofufua Lazaro alitumia nini?
Maneno.
Maneno ya kinywa chake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia Lazaro, toka nje. Akatoka. Sijui alienda na rukaruka hivi kwa sababu alikuwa amefungwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kumbe inawezekana kwamba vilivyokufa ndani yako, hivyo ambavyo vilishaleta wadudu, vile ambavyo uliombeaga ukafunga siku 40 lakini ukaona haitokei matokeo, mwisho ukafunika ukaendelea na maisha. Kumbe inawezekana kwa maneno ya kinywa chako kuviita vikafufuka.
Amen.
Leo nataka uelewe nguvu iliyomo ndani ya maneno ya kinywa chako yakiambatana na imani. Huyo mwanaume uliyesubiria kwa miaka mpaka umri umesonga, si kwamba hawaji na kuondoka. Leo ujue ya kwamba kinywa chako kitamuumba mume wako na atakuja na atatimiza yale yote ambayo yanatakiwa kutimizwa.
Amen.
Hiyo kazi ambayo uliomba mpaka vyeti vimekaa ndani, vingine vinajaa vumbi, hivyo vyeti vinasubiria maneno ya kinywa chako yakiambatana na imani, ili kazi iweze kutokea.
Amen. Amen.
Hatujaelewa nguvu tuliyo nayo, lakini tukisoma vyema tutaona ya kwamba haya yote Yesu aliyafanya ili atufundishe kuamini maneno ya vinywa vyetu. Maana yeye alikuwa ni Mungu, angeweza kufikiria tu akasema ndani yake spika hii ondoke hapa ishuke kule chini, ikashuka. Lakini ilibidi atamke ili tujue ya kwamba hakuna nguvu katika maneno ya vinywa vyetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.